Sisi lengo la kuja kwa wananchi wetu ni kuhakikisha wananchi wanakuwa maeneo salama, na kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kuonekana hapa, na hili ni agizo la Mheshimiwa Rais, na lazima tumsapoti kuhakikisha wananchi wetu mnakuwa salama muda wote na biashara mnafanya, kwa sababu hatutegemee sisi mfungue biashara. Msipopokea maelekezo ya watendaji, tusipopokea maelekezo ya serikali, mtafungua biashara, baadaye tutaanza kulaumu serikali mbaya. Lakini tukichukua action si wenyewe, kila mmoja akajilinda, akalinda na mwingine, mjue kwamba mtafanya biashara wakati wote.
Ili tuweze kupeana elimu sahihi ya kukabiliana na janga hili la kidunia. Sio jambo la mchezo wala tusichukulie mzaha. Kwa hiyo tumekuja kushirikiana na nyinyi tukumbushane yale yote ambayo serikali inasisitiza ili tuweze kujilinda na kuwalinda wengine. Tujihadhari na mikusanyiko isiyo ya lazima, lakini tuzingatie kanuni za usafi na hata huko majumbani yawe vile vile kusudi ngazi zetu za familia ziweze kulindwa. Lakini pamoja na hayo, bila kupotezeana muda wa shughuli, hatungependa tufikiane kwenye kufungiana. Sasa kwa sababu chama ndio kinachoratibu serikali, tusingependa tufikie huko kwamba kila mtu afungiwe nyumbani. Lakini hayo hayawezi kufikiwa kama mtakuwa mmetunza kanuni. Tukifaulu, tukishindwa kutunza kanuni, tutafungiwa ili watu wasife. Kwa hiyo lengo letu la Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba watu wanabaki salama. Lengo letu ni kubaki kwamba watu wanajua nini cha kufanya. Lakini mwisho wa siku lengo letu ni kuzuia kwamba watu wasipoteze uhai.
Kwa majina naitwa Ephraim Mwasumbi. Kwa msaada huu tuliopata wa ndoo hii moja umeweza kukidhi baadhi ya mahitaji tuliyokuwa nayo, maana upungufu ulikuwa ni ndoo 5, sasa hivi tutakuwa na ndoo 4. Kweli kiujumla biashara imepungua, wateja wamepungua tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Tumekuwa tukiwahamasisha wateja pamoja na wafanyabiashara kunawa na kunawa kila wakati wanapoingia ndani ya soko na wanapotoka ndani ya soko.
Naitwa Dickson Ngoda. Ugonjwa toka ulivyoingia si wa upande wa wafanyabiashara, kidogo biashara imekuwa ni mbaya sana, yaani sio nzuri kama mwanzo ilivyokuwa. Biashara kidogo inaenda tofauti na mwanzo. Mara nyingi huwa wateja wangu mimi wakiingia ndani lazima nikimpimia kinywaji, lazima nimpe glasi atumie glasi, na sipendi huwa wakae jirani jirani, napenda wakae mita moja.
Asante.
Asante.
Ndani nani ana uwezo wa kula hapa wiki moja anunue chakula aweke ndani? Mmoja tu aninyoshe mkono hapa. Hayupo. Wote tunategemea utafute siku moja na siku hiyo hiyo ule. Kwa hiyo tujikinge ili huko tusifike. Magonjwa yakiongezeka huko tutafika, tutaumia.